Kwa kuendelea kuwa nasi, tunazidi tu na mdahalo wetu wa msasa wa siasa kuhusiana na mchango wa pesa kwenye kampeni, na tuko naye hapa mgeni wetu Joshua Changwony ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Creco. Joshua, umewasikia hawa wananchi kutoka kaunti ya Trans Nzoia, Machakos, Baringo, Bungoma. Kuna suala moja ambalo linajitokeza kutoka kaunti ya Trans Nzoia kuhusiana na chakula na ugumu wa uchumi hivi sasa. Na ukiangalia mataifa mengine kama Marekani kwa mfano, unaona kwamba kuna wale watu wanaojitolea katika vyama mbalimbali kupigia watu simu ili kuwaeleza ajenda ya mgombeaji fulani, kuzunguka nyumba hadi nyumba kuwazungumzia watu, kuwaambia kwa nini umchague mgombeaji fulani. Mbona hapa Kenya ni vigumu kuona watu wakijitolea kwa namna hiyo?
Si vigumu. Mimi kwa maoni yangu, Wakenya ni watu wanajitokeza kwa mambo ya uchaguzi. Na ningependa niangalie kupitia sehemu tatu. Ya kwanza ni matayarisho ya uchaguzi. Ile kujitokeza, kujiandikisha kama kujisajili kama mpigaji kura na kufuatilia yale matayarisho ambayo imewekwa na IEBC.
Naam.
Na ukiona Wakenya wenye wamejiandikisha kama wapigaji kura ni milioni 22.1. Hawa ni wengi ukiangalia kwa ujumla, na kumekuwa na ile increment kuanzia 2013 14 million, 2017 19 million, 2022 22 million. Mimi kuona kwangu na hiyo sehemu pia ni gharama kubwa ya matayarisho kupitia sehemu ya IEBC.
Naam.
IEBC inatumia pesa mingi, na ukiona vile hawajapatiwa pesa kwa wakati ambao unafaa, wanalalamika, wanasema ya kwamba hatujapatiwa pesa, hakuna kitu ambaye inaweza endelea hapo. Kwa sababu hiyo matayarisho peke yake tumefanya ikawa ni gharama kubwa, kwa sababu kila kitu ni lazima uandaliwe kwa ile kujitokeza kwa watu, inaitwa physical engagement. Zile nchi zingine ambazo umezitaja wako na zile mbadala kama kutumia teknolojia. Unaweza kuwa katika nchi ya Kenya ama unaweza kuwa katika sehemu mbalimbali ama mbali na kituo chako ambacho ulijiandikisha kama mpigaji kura, lakini bado unaweza kushiriki kupiga kura. Lakini sasa sisi tumesema lazima ujitokeze, lazima usafiri mpaka katika hiyo kituo cha kupigia kura.
Naam.
Alafu sasa tumeangalia upande ya kampeni, pia inahitaji fedha. Tumeifanya kama ni very expensive, na umetoa hiyo mfano kutoka Trans Nzoia ya kwamba saizi kuna ile ukali wa uchumi ambaye watu wanaangalia, wanajaribu kulinganisha uchumi ya kununua mahindi ya kusiaga ugali ama ya kutengeneza ugali. Unaona imeenda juu. Hata ametoa hapo mfano ya kwamba imeenda zaidi ya shilingi 200, ambaye si kila mtu anaweza kupata hiyo nafasi ya kununua hizo.
Naam.
Na unaona ile kujitokeza kwa wanasiasa umeweka ile fikira kwa wananchi ya kwamba hawa ni watu ambayo wako na pesa. Na kwa ile ugumu wa maisha ile miaka 5, wananchi wanaangalia kwamba hii sasa ni wakati wetu ya kupata. Hawa watu wamekuwa wakitutoroka, hawajatupatia maendeleo. Tumeumia katika maisha. Ile mpangilio wa maendeleo ili tuboreshe maisha yetu pengine kwa mapato haijekuwepo. Sasa hizi wakati mmekuja kutafuta kura wakati ya kampeni, sisi pia tunajaribu kuitisha ambacho tunafikiria ni haki yetu.
Na to eat.
It is our time to eat.
Lakini inawezekana kwamba Mkenya achukue zile pesa kutoka kwa mwanasiasa fulani kwa sababu anazihitaji, kisha ampigie kura mtu mwingine.
Tuliona katika ile uchaguzi ya vyama juzi mrengo mbalimbali, kuna wale ambayo walikuwa matajiri ambaye wengine pia walikuwa cabinet secretaries, hawakupatiwa kura na wananchi. Na wananchi walijaribu hata kuchangia katika eneo fulani wawaniaji viti pesa ili waendeshe ile kampeni na wakawanyima hiyo nafasi kwa wale ambao walikuwa na pesa mingi. Na tuliona katika kaunti mbalimbali, katika eneo bunge mbalimbali, hata katika wadi mbalimbali ambaye wale ambaye walikuwa MCS Ambaye tunajua walipata pesa mzuri wakati walikuwa wana akilisha hiyo eneo na wananchi wakakataa. Ukiona watu ambaye walichaguliwa wafanye ile replacement ni wale watu ambaye sio ati wako na pesa, na nafikiri lazima hiyo study ifanyike, tujue ya kwamba hii mwelekeo ambayo tunaichukua kama nchi inatuelekeza hapo kwa urahisi ama kuna ugumu fulani.
Lakini kuna mwanamke hapo kutoka kaunti ya Trans Nzoia amesema yeye alikuwa anataka sana kusimama kama MCA, akasema ana ideas za kuwasaidia watu, lakini akakaa chini akafanya mahesabu akaona hana pesa, na sio tu zile pesa ambazo unawapatia watu wanapokusanywa, kuna pesa za kama kulipia ile sehemu ambapo watu watakuja kukaa chini ili waweze kukusikiza, kuna pesa za kuchapisha bidhaa za kampeni, kuna pesa za mawasiliano, kuna pesa ambazo hata unalipa kwa chama ili uweze kuingia katika kura ya mchujo.
Ile ukumbi.
Kwa nini haya mambo yote yanagharimu pesa nyingi sana? Kwa nini isiwe rahisi kwa mtu ambaye ana ideas kama yule mama wa Trans Nzoia kujitokeza tu na kusimama?
Na sasa unajua Kapombe, tuko na historia ya mambo ya uchaguzi katika nchi yetu ya Kenya zaidi ya miaka 50. Wale ambayo viongozi wetu ambayo walikuwa hapo awali walitumia pesa sana. Na hata kuna wakati ambayo tulikuwa na chama kimoja, na hata wakati huo ambapo hatukuwa na vyama vingi, hawa walikuwa wanashiriki kutumia pesa mingi na kuonyesha ya kwamba uongozi lazima ukuwe na pesa.
Naam.
Na nafikiri hiyo ilikuwa ni fikira ambayo iliwekwa katika fikira ya Wakenya wengi.
Naam.
Na wakati tulipata hii katiba ya mwaka 2010 tulikuwa tunafikiri itatatua hilo, lakini haikutatua. Haikutatua kwamba kwa sababu zile fikira za zamani bado ziko katika vichwa vyetu. Na huyu mama wa Trans Nzoia ningemsihi ya kwamba uongozi inahitaji ujasiri. Si ati unajitokeza tu na unapatiwa tu bure hivyo. Lazima upiganie. Na kupigania si lazima ati kupigania na pesa. Kuna pia kupigania kwa kujieleza na kuelimisha wale ambaye wanakupatia ile nafasi ya kuwaongelesha, ili hata hao pia waone ya kwamba kuna mwelekeo hapa.
Naam.
Si kitu ambaye hata ukiwa na hiyo pesa si lazima hata ya kwamba ni karandi ama ni njia moja ambaye tu ni utapata hiyo kuchaguliwa direct na wale wananchi. Wananchi pia saizi wamerefuka na wanaangalia kwamba huyu mienendo yake iko namna gani, hata akitumia pesa. Kuna hata sehemu fulani ambayo wananchi wanajaribu kusema ya kwamba huyu ametumia pesa mingi, hiyo pesa ambayo atatumia ile CDF ama zile pesa za kaunti atazitumia kuzirudisha kwanza zile ambazo alizitumia. Sisi hatutakuwa tunapata maendeleo kwa sababu ile mpangilio itakuwa inafanya kwa njia ambayo itakuwa inarudisha ile pesa za kampeni. Na mara kwa mara tumeona katika nchi yetu ya Kenya hatujapatia wale, kwa sababu ilikuwa ni ile sehemu ya tatu ambayo, kwa sababu nimesema kuna matayarisho, kuna kampeni, halafu sasa kuna ile nafasi ya uongozi. Hapa mara kwa mara katika nchi yetu tumeona baada ya uchaguzi ile uongozi ambaye tunatarajia watupatie ile mwelekeo, tumeona ni uongozi ambaye baada ya uchaguzi ni kujitayarisha kwa ile uchaguzi ile mwingine. And I'm quite sure kuanzia Septemba mwaka huu watu watakuwa wanaongelea juu ya uongozi uchaguzi ya mwaka wa 2027. Sasa hiyo ndio imetuumiza.
Naam.
Sisi hatuangalii hiyo nafasi ya uongozi hiyo miaka 5 ya kwamba ni nafasi ya kufanya kazi, ni nafasi ya kuhudumia mwananchi. Imekuwa sasa ni nafasi ya kujitayarisha katika ile uchaguzi ingine. Unaweza kuwa ni kiongozi ambaye umechaguliwa, ama ni kiongozi ambaye umeangushwa, ama ni kiongozi ambaye anajitayarisha kumwangusha yule mwingine. So inaanza tu wakati wa baada ya uchaguzi.
Turejelee hili swala la pesa, maana katiba katika ibara ya 88 sehemu ya 4 IEBC inahitajika kupima kiasi cha pesa kinachotumika na mgombeaji pamoja na chama katika uchaguzi. Lakini katika zile sheria ambazo ile sheria iliyofutiliwa mbali na wabunge, sasa wana uhuru wanasiasa wa kutumia kiwango cha pesa wanachotaka. Je, kuna umuhimu wowote ni vyema kuweka viwango vya kiasi cha fedha ambacho kinapaswa kutumiwa na mwanasiasa?
Itakuwa ni bora ile wingi ya pesa ambayo inatumika na ule mwanasiasa uangaliwe kwa undani, na sheria pia uweke kupitia mwelekeo fulani ya kwamba uweze tumia pesa kiasi zaidi ya kiasi fulani. Na wale ambao wanakufadhili pia ujaribu kufanya ile inaitwa disclosure, public disclosure, ya kwamba mimi ufadhili wangu napata kutoka katika hii sehemu.
Naam.
Hata sisi wakati tunaposhiriki katika miradi ya kijamii, tunajaribu kuwaeleza wale ambaye tunawahudumia ya kwamba hii ufadhili imetoka eneo fulani, inaweza kuwa ni nchi fulani ama imekuwa imetoka katika kampuni fulani. Na hiyo ingekuwa ni desturi ambaye tungejaribu kuhimiza tukue nayo. Isikuwe ya kwamba sasa tumefanya misingi ya kuchagua viongozi kama ni biashara, ya kwamba ameleta pesa, amechaguliwa, amepata nafasi ya uongozi, yeye sasa ni kutafuta pesa zingine kurudisha zile ambazo alizitumia na kufaidi wale wachache. Kwa hiyo sasa ndio mambo ya kusikitika katika mambo ya uchaguzi katika nchi yetu. Lakini umeuliza ya kwamba IEBC ingekuwa ni bora wajaribu kuangalia ya kwamba wazizidi kutumia pesa mingi hivi kwa kiwango fulani.
Kiwango fulani
Hiyo ingekuwa ni njia ambayo ingesaidia. Kwa sababu umesema ya kwamba pesa lazima itumike kwa njia ambaye kwa mambo ambayo ni halali. Pengine kule kukusanya watu ili waongeleshe kuomba kura, hiyo pia itakuwa ama kuzunguka katika eneo la bunge ama kaunti ama katika eneo la wadi, hiyo pia inataka pesa. Lakini sasa unajua sehemu mbalimbali inahitaji pesa kiasi fulani. Pesa ambayo inatumika Nairobi haiwezi kuwa sawa kule Turkana kule Trans Nzoia.
ndio pesa itayotumika Turkana.
So hiyo iangaliwe kwa undani, kwa sababu tunajua nchi yetu ya kwamba ukitafuta kiti katika hii eneo, pesa ambaye ni reasonable inaweza kuwa ni kiasi fulani, na hiyo sheria ilikuwa inajaribu kuweka hivyo. Lakini wanasiasa pia walijaribu kupotosha hiyo mazungumzo kusema ya kwamba IEBC imesema ya kwamba lazima ukuwe tajiri ili uwanie kiti chochote. Na uliona kwa karibu wananchi walijaribu kuangalia wakasema ya kwamba IEBC wamekosea hapo. Lakini ilikuwa inaenda kusaidia jamii. Lakini Kapombe,
Lakini pia kuna wale ambao watahoji kwamba pia vile viwango vinavyowekwa, kwa mfano kama katika kile ambacho IEBC ilikuwa imeratibu kwamba yule ambaye anawania urais asitumie zaidi ya bilioni 4.4. Yule ambaye anawania katika kaunti ya Turkana kwa mfano ugavana asipitishe milioni 123. Sasa kwa yule ambaye hata hana milioni 20 kwa mfano, akiona takwimu kama hizi kidogo hata ule ujasiri wake utaisha ama utapungua.
lakini Kapombe ujue hii sheria ilikuwa inajaribu kuzuia ile tamaa ya matumizi ya pesa. Bilioni 4.5, kuna wenye wanatumia hata bilioni 20 ama bilioni 50. Na unajua pesa kuna vile itasumbua watu kukosa kufikiria namna vile maisha yao itakuwa inaendeshwa baada ya uchaguzi. Lakini hapo sheria pia haikusema ya kwamba ni lazima ukuwe na hela ili uombe kura.
Naam.
Unaweza kuwa hata hauna hata hiyo mabilioni. Unaweza kuwa tu wewe unaweza kuweka mafuta katika ile gari yako na kuzunguka katika sehemu mbalimbali katika nchi yetu, na pia kupeana pesa. Pengine uko na maajendi ambaye wameshiriki kwa kujitolea, ile wanaitwa volunteers, au walipi vitu. Sasa hii inaweza kuwa ni mbinu yako pia ya kufanya nini, ya kutafuta kura. Si lazima ya kwamba lazima ukuwe na bilioni 4.5 ili uwanie kiti cha nini cha urais. Ama katika ile mfano ambaye tulipatiwa katika sehemu ya eneo la wadi, haikuwa inasema ya kwamba kwa sababu tumesema usitumie zaidi ya kiwango hivi, ndio uwanie kiti lazima ukuwe na hicho kiwango. Sheria haikusema hivyo. Inasema tu ya kwamba usijaribu kuweka pesa mingi, na ukiangalia kwa undani ile mshahara ambaye MCA anapata katika mwezi moja ambaye ni ukijaribu kuangalia ni shilingi 1,144. Lakini sasa Kapombe, huyu mtu mwenye anapata hiyo pesa kwa mwezi moja, kwa mwaka moja ambaye ni miezi 12 na ni miaka 5, huyo mtu akitumia, let's say for instance, let's say 50 million kutafuta hiyo kiti, lazima tujiulize kwa njia ya uadilifu, ni nini huyu mtu anatafuta? Ni kutumikia wananchi ama kuna kazi zingine ambaye anatafuta? Na unajua tunajaribu kuangalia uongozi ya kwamba ni nafasi ambayo mtu Akishapatiwa kuna zile privileges, unaweza pata ile ujumbe ya serikali na unaweza tumia, badala ya kutumia kwa njia ya manufaa ya wananchi, unatumia kwa njia ya manufaa yako mwenyewe, kwa njia ya kibiashara, kufaidisha wale wachache wapate hiyo ujumbe na uwapotoshe wale wengi ambaye walikuchagua na usiwatumikie. Hiyo ndio tunajaribu kuzuia, kwa sababu kuna ile ufisadi, ile corruption. It's a big problem. Kwa nini yule mjumbe anajaribu kutumia CDF kufanya kampeni? Kwa nini anajaribu kuunda ile miradi ambaye haipo, ile inaitwa ghost projects? Kwa nini huyu mjumbe, kwa sababu tumeona hizo mifano mbalimbali, kwa nini anajaribu kuunda tuseme kwa mfano barabara ambaye inaelekea eneo fulani na anatumia triple ama mara tatu ya gharama ya hiyo barabara. Sasa ni nini? Ni njia moja ya kutafuta pesa ili azirudishe zile pesa ambazo zilikuwa amefanya nini, amezitumia. Ndio sasa sisi kama washika wadau tunajaribu kusema nchi yetu ya Kenya, wananchi tuangalie misingi ya nchi yetu, sio msingi ya kuendeshwa kwa pesa ili tuchague viongozi bora, lakini ikuwe misingi ambayo tunaangalia kwamba huyu kiongozi atakuja kutufaidi kwa sababu tutakuwa tunafanya kazi kwa manufaa yetu kama wananchi.
Naam. Hebu sasa tuwasikize wananchi kutoka kaunti ya Kisii ambapo Crispin Otieno yupo. Crispin, hujambo? Wajua katika baadhi ya maeneo kuna neno fulani linalotumika kumaanisha ile pesa mtu anayopewa baada ya kumsikiza mwanasiasa kwa masaa kadhaa. Je, sijui kama katika kaunti ya Kisii mambo ni hayo hayo?
Naam, Mashirima, niko katika soko la Daraja Mbili katika mji huu wa Kisii ambapo kama ulivyosema wakazi hapa pia vile vile wako na jina fulani ya kuita pesa ambayo huwa wanapewa na wanasiasa hususan wakati huu wa kampeni. Kwa hivyo hii leo tunataka kusemezana na wao tusikie. Kwanza ningependa tu kuwauliza wakati huu wa siasa wanaweza chagua kiongozi ambaye ako na pesa ama labda wanaweza chagua tu kiongozi yule tu bora tu ako na maadili mema. Utatuambia unaitwa nani kisha utuambie maoni yako ni yapi. Nitakushikilia. Haya, nitakushikilia mami.
Sawa sawa. Mi kwa majina ni Josephine Okongo ama kwa jina la soko naitwa Alice Pastor. Sasa kwa maoni yangu mimi nitachagua kiongozi kulingana na ile vitu ambayo ametufanyia ama vitu ambayo anafanya. Si ati tumchague ni kwa sababu ya pesa. Pesa utachagua mtu kwa sababu ya pesa, lakini baadaye mkuje kujuta ama tukuje kujuta kama wananchi, kama wakaaji wa Kisii County. Sasa Kenya nataka tuchague kiongozi ambaye atasaidia watu wote. Anajua watu walemavu, anajua wanyonge, anajua wenye wako na vyeo mbalimbali. Si ati anajua matajiri peke yake alafu asahau wale watu wa chini.
Katika hapa Kisii, ile pesa ambayo wanasiasa huwa wanawapa wale ambao ni wapiga kura ili waweze kuwapigia kura, mnahitaji?
Tunaita wasera. Sababu hiyo China ilikuja ni kwa sababu watu wanaambia mwenye anataka kuchukua kula, wanamwambia tunataka otosere ndio tukupe kula. Lakini hiyo ndio tunaona imeharibu watu wetu ama imeharibu nchi.
Asante. Tupate kauli ya mwingine hapa. Je, kwa maoni yako mbona wanasiasa wakati huu wa kampeni wanatumia pesa ili wapigiwe kura?
Kwa majina naitwa Pastor Jackson Onyonka. Kwa kauli yangu nataka kusema kwamba wanasiasa wengi nchini Kenya haswa wanalenga wale ambao ni watu wako na matakwa au wako na matakwa ya chini haswa katika hali ya kifedha, wakiwa wamesiondoa wasilete zile fedha katika ulimwengu wa kisiasa, unapata kwamba watu ambao hawana fedha wanahitaji fedha ili kujikilimu katika maisha yao, na sio vizuri kama mwananchi, kama mimi mpiga kura, nisitazame pesa, kwa sababu wasema kwamba bora kiongozi lakini sio kiongozi bora. Basi fedha inatuongoza kwenye bora kiongozi lakini sio kiongozi bora. Kwa hivyo ni kauli langu kwamba tunapoenda kupiga kura mwaka huu tuzingatie kiongozi bora ambaye anatuhusia sera zake kwa maadili safi.
Asante. Tupate kauli ya mwingine hapa ambaye pia ni mwana Boda katika mji huu wa Kisii. Wewe kama mkazi wa kaunti hii ya Kisii, kwanza tuambie ile pesa ambayo wanasiasa huwa wanapea wapiga kura mnahitaji, alafu labda mbona watumie pesa wakati huu wa uchaguzi?
Kwa majina naitwa Benjamin Bosire, ni mkaaji wa hapa Kisii na ni mwana bodaboda. Hizo pesa ambazo zinaitwa kwa sera ni ile kidogo ambacho mwanasiasa anapeana, na hawajui kama baada ya kupeana hizo pesa, sisi kama wananchi tunakaa pamoja, tunaangalia ni maoni gani, ni sera zipi alizotuuzia. Tukiangalia kabisa, tunapoangalia katika hawa wanasiasa vile wanaendelea kutembea hapa, tunaangalia sera zao, kama hawatataja vile wataweza kuinua uchumi yetu, vile wataweza inua au akina mama wananyesewa mvua hapa kwa masoko, hatutaweza kuwapea kura. Na hasa zaidi ya yote, watoto ambao wamepita kwa shule na hakuna mtu anawasaidia, watoto wa maskini. Tukiangalia wale ambao hawawezi kuwasaidia watoto kama hao waendelee na masomo, hata kama wakitupea hizo pesa zao ni ushuru yetu, ni ile walituibia ndio wanatupea. Kwa hivyo tunaomba sana, tukiangalia kabisa, tunataka tuangalie kabisa wale ambao wataweza angalia kila idara, ili watu wa kusoma wapate pesa za kulipia shule, wale ambao wamepita shule waende kosi mbalimbali. Zaidi ya yote, hata hivyo, wale ambao wanafanya biashara na pia waweze kufanya biashara vyao katika mazingira mazuri. Kwa hivyo tunahitaji sana wale wanauza sera ambazo zinagusa mwananchi wa kawaida, haswa maskini. Mambo ya kupeana pesa ni vizuri, lakini zaidi ya yote tunaangalia sera zao. Tunaangalia sera zao. Kama wananchi siku hizi hata wakitaka kutupiganisha ati hawa ni Wakikuyu, hawa ni Wajaluo, hayo maneno hatuna na acha nao. Sisi ni mandugu, tunatembea pamoja, tunawapima sana na tukiangalia sera zao.
Alafu kusiagiwa nini? Kusiagiwa nini?
Kusiagigwa ni ile pesa wanapea wananchi kidogo kidogo, ndio tunasema watusiagie kidogo kidogo, na inafaa watufanyie hivyo kwa sababu ni yetu walificha. Nimeshukuru sana kwa haya yote ambayo.
Kauli ya mwisho kabla tujarejea kwenu Mashirima, tupate kauli ya huyu.
Kwa majina naitwa Eric, mimi ni mkaaji wa hapa Kisii. Kwanza nasema hizi pesa hawa wanasiasa wanatuletea sisi kama watu wa Kisii hatukatai. Tunapatiwa, tunakula kwa sababu wengi wao ni wale wamekuwa kwa serikali, ni wale tumepea viti, saa zingine wametuibia pesa mingi, wakileta tunakula, lakini sisi tunachagua viongozi. Kama saa hii tunaenda, naomba serikali, tunataka kura ya amani, vita isikue, kwa sababu hapa Kisii tunaishi na amani, kuna kabila zote na tunaishi kama mandugu. Tukiambia serikali isiegemee pande moja, ionyeshe uvivu, saa zingine watu wengine waende kupigana. Raundi tunachagua viongozi, hatuchagui pesa. Pesa yetu wacha tukule tu.
Naam, asante sana. Ulivyosikia hapo Mashirima, maneno hayo ni kusiagiwa pamoja na Ogoserwa. Hivyo ndivyo wakazi wanavyotaja pesa ambazo wao hupokea kutoka kwa wanasiasa, hususan wakati huu wa kampeni. Kwa hivyo ndio hisia mseto kutoka kwa wakazi huu, kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii, wengi wakisema kwamba watakuwa wakiangalia maadili kando, maadili mema, kiongozi aliye na maadili mema ila sio pesa walizonazo. Kwa hivyo ndio hisia kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii. Na kwa sasa tutakuwa tukipunga unyunyu na tutakuwa tukirejea tena baadaye kupata hisia za Wakenya mbalimbali sehemu mbalimbali nchini ili tuweze kusikia wanasema nini. Kwa hivyo wacha tupate kupunga unyunyu kwa sasa.